Mama, shikamoo.
Marahaba.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Heri.
Heri kabisa.
Pole kwanza.
Shapoa
Sikia ulifukuzwa nyumbani.
sana tu.
Sawa, tumekufuata maeneo haya ya site. Hili ni eneo ambalo unafanya shughuli zako za hapa na pale.
Ndio.
Tufahamu mawasiliano yako ya sasa na Tajiri Chui baada ya kuwa umefukuzwa nyumbani yapoje?
Yako vibaya tu. Hamna maelewano. Kama hamna maelewano, sasa ya nini tena bado unasema kwamba tuwe tuna maelewano? Hapo maelewano ni hakuna kabisa.
Mwaka umeanza vibaya kidogo kwako. Misukosuko imekuwa ni mingi. Tumepiga goti lakini kumkumbuka Mwenyezi Mungu.
Kwa mimi au kwa mwanangu?
Kwa wewe pamoja na mwanao kumwombea pia.
Kwa mimi namkumbuka Mwenyezi Mungu. Ila yeye kumkumbuka Mwenyezi Mungu ni hataki. Hataki kabisa, hataki. Sasa leo hii ndio nimekuja ili nijaribu kumbembeleza kama atakubali kwenda kwenye maombezi.
Kama atakubali kwenda kwenye maombezi, bado nia unayo.
Bado nia nayo kumwombea mwanangu ili abadilike.
Na umewasiliana naye toka kipindi kile ambacho ulienda nyumbani kwake?
Alinipigia simu, kanipigia simu tuseme leo. Kaniambia mama njoo na maongezi na wewe, ndio nimekuja kumsikiliza. Ananiambia nini?
Bado moyo kumsaidia mtoto upo. Kipi kinaendelea kukusukuma kwa sababu shughuli ambazo wanazofanya unadai ni za hatari zaidi?
Ni mtoto anapokuwa anaharibikiwa, anatakiwa mzazi upambane naye mpaka akae sawa. Ukisema umwache, binadamu atakucheka, atasema yule mtoto yule hataki hata kumsikiliza mama yake. Lakini sasa mimi mama sitaki iwe hivyo, nataka ajirekebishe, nipambane naye mpaka ajirekebishe mpaka mwisho, mpaka nijue mwisho wake amefikia wapi.
Sawa, na mpango kumpeleka kwa Mwamposa kama ulivyosema mara ya kwanza upo?
Upo tena, upo tena, namkamata mwenyewe bila kusaidia mtu, nampeleka kwa Mwamposa aenda akapate maombezi.
Lini hiyo itakuwa?
Leo hii ikiwezekana mida hii.
Ikiwezekana mida hii.
Namkamata nampeleka kwa Mwamposa.
Swali ni je, atakubali?
Atakubali tu leo. Mizali kakubali nakuja mpaka hapa nilipo mimi mamake.
Yeah.
Leo atakubali. Maana siku zote huwa anakataa natuma watu. Leo atakubali. Nitakwenda naye namkamata mpaka kwa Mwamposa nampeleka.
Basi sawa, tunasubiri tuone Tajiri Chui akienda kwa Mwamposa. Je, itawezekana ama haitowezekana? Unatamani mwanao awe ni mtoto wa namna gani?
Yaani natamani mwanangu awe mtoto mzuri, abadilike, yale mambo aliyokuwa nayo achane nayo.
Bana, tajiri ametusurprise. Bahati nzuri huyu hapa tayari ameshafika, yuko na mama. Tajiri, unamuona mama huyu hapa.
Na nimemwona na mimi nimeshukuru kwa sababu sijampigia simu, sijaongea na nani, sijaongea na mtu yoyote yule. Ila bodyguard yangu kanielekeza hapa, kaniambia yuko hapa. Kwa maana nimekuja kama surprise.
Mara ya mwisho kuonana naye?
Inaisha miaka mitatu bwana. Miaka mitatu sijaonana naye, ni mawasiliano tu kama hivyo kama hivyo, tumekuwa tukiwasiliana. Kwa hiyo ndo nimeingia sasa hivi hapa nadhani. Ndio kama mnavyoniona sasa.
Basi mama huyu hapa, kuna chochote cha kumueleza?
Mimi nataka nimsalimie na pia kwa yale yaliyotokea tuachane nayo, tuendelee kuganga hivyo, na mimi nitamwachia zawadi yoyote hivyo. Kwa zawadi nilikuwa nimeandaa kama shilingi milioni 1.
Kabla hiyo zawadi ngoja kwanza. Kabla hiyo zawadi ngoja kwanza, lazima mzungumze tuone, kwa sababu ni muda mrefu hamjaonana.
Namsalimia.
Mama, unaweza ukatembelea pia ukaona gari la mwanao, ukaona utajiri wa mwanao.
Gari lenyewe naogopa hata kusogea.
Mama aje alione range kwanza.
Hili ndio utendalo kwa Mwamposa.
Ili kwenda kwa Mwamposa tutaenda na miguu. Gari hili tunaweza tukashuka tukajikuta tuko chini, kumbe tumepanda kwenye gari, kumbe tuko chini.
Basi mwanao anakuita yule pale.
Haya, ngoja nisogee nisalimiane naye.
Hapo kwa mama. Mama aje alione bwana range ile hapa hii. Hii umeona bwana? Hii ndo gari yangu ambayo ni range namba 2. Nadhani namba 1 ashaiona, namba 3 ndo hiyo imepeleka watoto kuogelea. Leo ni weekend. Kwa hiyo nimeamua kumsurprise mama na sijataka kutumia gari ambayo ameizoea kwa sababu kwanza watu wangenisimamisha njiani ningechelewa hata kufika hapa. Maana nimetumia gari yangu mpya. Hii imekuja juzi tu. Ina siku kama 5 4 hivi. Yeah. Kwa nataka
Unapambana mwenyewe, unafanya biashara zako, lakini bado mama hana imani na kile ambacho unachokifanya. Leo umekutana naye huyu hapa, kuna chochote cha kuweza kumwambia?
mimi kwanza kabisa na kuanzia leo nataka asiwe anafanya interview sehemu yoyote, mambo ya media, mambo ya nini, hoja sitaki kuyaona mtandaoni kwa sababu ashaonekana sana mtandaoni. Sio, umenielewa?
Kwa hiyo hapa kwanza hapa, maana mimi mwenyewe sijampigia simu, sijamwambia kama nakuja hapa. Kuna mtu tu kanitonya hapa kaniambia mama yako yuko hapa sehemu hii. Nimetoka Dodoma ujue.
Yeah.
Si umeelewa vizuri, nimetoka Dodoma hapa, maana yake unajua nilikuwa na safari ya kwenda Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo imebidi nije kwanza hapa mara moja kwa sababu swala la Dodoma linafanyika kesho. Nikimaliza hapa ninyoshe Dodoma moja kwa moja. Umeelewa vizuri? Kwa ajili ya mambo ya CCM.
Okay.
Hivyo nimekuja kumuona mama, nimwachie na chochote kile na yeye aishi nacho kwa siku ya leo.
Sasa tuyaone maokoto hayo kwanza.
Amia namwachia milioni 1 kwa ajili ya matumizi, ataenda kufanya. Naona na bustani yake ile pale kwa ajili ya kuenda kumwagilia, kuweka watu wa kufanya kazi umwagiliaji. Mama yangu najua anapenda sana bustani, anapenda sana garden, anapenda sana mambo ya miti miti, ndio maana amekuja kutembelea garden yake.
Yeah.
Kwa hiyo surprise yeye mwenyewe hajajua kama nitakuja hapa. Sio umeelewa vizuri.
Okay.
Leo namwachia milioni 1 hapa. Itamsaidia kwenye mambo mengine, matumizi mengine. Yeah, hapa.
Bana, tajiri anatoa milioni 1, mama anaikataa. Mama, hii ni fedha na fedha haikataliwi.
Sitaweza kuchukua hela yake. Maana huyu mwanangu mambo yake mengi sana ni meusi, kwa hiyo sitaweza kuchukua hela yake. Hiyo hela akae naye mwenyewe, akale na familia yake. Kama na familia akale na familia yake, lakini mimi hela yake sitaweza kuichukua.
Milioni 1 hii hapa mama.
Mimi milioni 1 sitaki. Sitaki kabisa milioni 1 yake aende nayo mwenyewe. Mimi sitaki. Sitaki kabisa. Sitaki zake aende nayo milioni 1. Mimi sitaki hela yake, aende nayo. Hapo hapo.
Imekuwaje tena?
Kwa nini? Ni vipi? Hali ya mama imebadilika. Shida ni nini?
Wewe bwana, mimi mwenyewe sina la kuongea hapa. Yaani sielewi tatizo ni nini, si unajua? Yaani hizi pesa unajua mwaka huu naona kama nimeanza kwa majanga, alafu bado anazidi kuwa majanga, si unajua ile?
Yeah.
Unaona kama mwaka huu unakuwa mbaya, unakuwa mgumu kwangu, sijajua shida ni nini.
Tajiri, watu wana mashaka na fedha zako ambazo unazo, pengine kuna ukweli wowote kuhusiana na hili ambalo tunalisikia?
Pesa zangu mbona za kawaida kama pesa zingine wanangu, kwanza hali ishakuwa mbaya hapa, ngoja kwanza.
Kuna namna ambavyo mama amejisikia, kuna namna ambavyo mama amejisikia.
Ngoja nimwachie kwanza bodyguard. Wambebe wamuingize kwenye renji basi chapu tuondoke naye.
Nani? Hebu muite Chazi.
Wanishi tutaongea baadaye kwa sababu interview ishaharibika kidogo.
Hili limekaaje tajiri?
Tajiri, mama yuko chini, unaondoka unamwacha mama.
Tumuingize atamuingiza kwenye gari, muingize kwenye gari tuondoke.
Mama yuko chini, lakini
Haina shida. Unajua mimi bwana majanga nimeshazoea sana mpaka nashindwa kuelewa kama ni nini. Kama yani pesa zangu ndo zina matatizo au nini, shida nini? Sielewi.
pengine yanayosemwa na mama na tunayoyasikia kwenye mitandao ni kweli.
Kuhusu nini? Kuhusu unajua mama ameshaongea mambo mengi. Kwanza aliongea kuhusiana na mama mandondosha nyumbani kwa kufanya watoto wa mandondosha. Na leo au mandondosha nadhani bodyguard wangu ashawapigia simu watakuwepo hapa. Tuwaone na mimi leo nahitaji kuwasaidia mandondosha.
Yeah.
Leo nitaweka mazingira mazuri.
Mama kwanza ndio hospitali kwanza.
Nitaweka au nampeleka hospitali. Sawa, mwaishe basi mwanangu. Nawasha gari naondoka. Wale mandondosha, yani vijana wote ambao wanatoa toa udenda wanafanyaje kwa familia yangu leo wako hapa. Washapigiwa simu, kuna mtu anawaleta na gari yangu ile nyingine, ile namba 2, namba 3 sawa. Hii ndio namba 2. Kwa hiyo watafika hapa muda si mrefu, nadhani mtaongea nao mawili matatu na mimi nitawachia hata milioni 10 au 30 kwa ajili ya kwenda kuwaweka mazingira mazuri kidogo. Watanunuliwa furniture, watanunuliwa vitanda, watanunuliwa kila kitu. Wataweka mazingira mazuri. Lakini mimi nahisi ni magonjwa ya kawaida tu, sio kwamba labda ni kufanya mandondocha kwamba mimi ni watajiri. Utajiri wangu ni ule, yani mali zangu ni zile mapambano yangu, yani fighting tu brother. Sawa.
Tumeona hali ambayo imemtokea bi mkubwa hapa, na ni muda ambao unamuonyesha pesa, unataka kumpatia pesa. Pengine kweli pesa zako zinakuwa sio za halali kama jinsi ambavyo watu wanasema, lakini pia mama alisema tokea mwanzo.
Bwana, kwa upande wa pesa hizi inabidi nilichunguze vizuri kwa sababu mwenyewe mpaka sasa hivi sielewi kabisa kuhusiana na hili swala. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini mambo kila kitu kinakuwa, yaani huu mwaka sijauelewa. Sio, umeelewa?